Wakenya watukufu, I'm burning. Ninachoma kuchoma kabisa. Mimi Kassim Choi. Nimeangalia mtu mmoja hapa, mbili tatu, for too long. Mpaka leo nimeamua nimjibu kabisa. Wale wanasema papa, ati nilitusi papa, nikatusi nani? Mimi ndio nilikuwa die hard namba moja kwa Raila. That time nilikuwa napeana watu wengine nini? Nimesupport Raila kuliko wewe mpaka 2017. Yule mtu ambaye amependa Raila dunia hii ni mimi. Nimeangalia na nimenyamaza sana for too long. Nataka kukujibu wewe Mike Makarina, sikujui. Kila mara unasema Kassim Choi. Nimeona ukiniattack ati nimetusi Mithika Linturi. Nimeongea juu ya kitendo ya Mithika Linturi. I'm here to defend Kawira Mwangaza mama. Umeongea sana juu yangu Kassim Choi, wewe Mike Makarina. Wacha nikujibu Mike Makarina. Umeniambia nilikuja Kenya kutafuta kwenda kwa maofisi kutafuta nini? Ticket ya kurudi Amerika. Pesa ndio nipate ticket ya kurudi Amerika. Una akili. Mtu akitoka Amerika ukienda Kenya unakuwa na ticket, two way ticket. Umelipia, hiyo ndio kawaida ya ndege. Two way ticket. Unaenda na unarudi. Hiyo ndege ulikuwa umesha ulipia already. Sio ati tena ukifika Kenya unaenda kutafuta pesa ya kulipa ticket. Hiyo ni kumaanisha huna akili. Unataka kuniharibia China. Ya pili, Mike Makarina, kumbe Mungu anajua sababu gani anafanya watu wakuwe viwete. Pole sana, mtu huwezi jua utasaa nini. KIWETE ni KIWETE, lakini kuna sababu mingi Mungu alinyima huyu Mike Makarina miguu, sababu alijua atasumbua watu, atakuwa mwizi, maybe hatari ya kupiga watu na kuwaibia usiku. Ndio maana alinyima huyu Mike Makarina miguu. Na saa zingine nashukuru Mungu, asante. Wewe unabebwa, hata ukienda choo unabeba tu kuwekelewa choo. Unakuja kunitusi mimi Kassim Choi, mtu mkubwa kama mimi, ati kazi yako ni kuendesha maroli, hata unaweza kuja nikunulie roli. Nani amekuambia nataka roli? Nikitaka roli nitajinunulia mimi mwenyewe. Mimi nafanya kazi international company. International company iko Britain, Canada na hapa US. 800 location kila pahali in US. Nikitaka maroli mingi, watoto yangu wanafanya kazi nzuri, wanaweza ninunulia maroli mingi mpaka nitosheke nayo watoto yangu. So wewe unakuja kuniambia ati nikuje nikununulie roli mimi Kassim Choi? Wewe Mike Makarina, hiyo gari unaeleza, mimi niko na gari hapa. Hii gari silipii, nilinunua nikamalizana nayo, silipii. Ati kila mwezi natoa pesa kidogo nalipa kila mwezi kulipia gari. Hii ni V8. Wacha malingo kulingia watu. Watu wako hapa Amerika wako na magari mzuri, wako na manyumba mzuri, wako na kila vitu nyumbani. Hawalingi. Kama wengine unaona akipeana mtu nyumbani analinga pesa, anatoa hivi anaonesha ako na pesa. Hii ni gari yangu V8 iko na viti 8. Napigwa leta na sunroof mzuri, gari kubwa. Gari za Amerika zinakuwa standard. Sio kama zile zinakuja Kenya. Ingine ni za diesel ati ni V8. Lakini ukiangalia ni kagari kadogo, hii ni gari kubwa. Atulingi ati unakuja kuniambia ati uninunulie gari, uninunulie lori. Mimi nimeongea kutetea mama Kawira. Hiyo maneno yako kila mara kila mara. Mithika Linturi tunamjua story yake. Si alikutwa kwa hoteli. Anaenda kwa hoteli kwa rumu ya mtu. Ako na akili timamu, Mithika Linturi. Alikuwa anataka mama ya mwingine. Mzee akatokea unamuuliza unafanya nini kwa rumu yangu? Akakuwa kama mwenda simu. Hiyo ni kumuwekelea, hatoshi. Wanaume gani wanapangia mama kutoa mama kazi na mama alikuwa shinda? Kila mara umeongea, hata kama niliongea maneno ya mama Ngina, nili apologize. Na sio kumtusi, ni mtusi, nilitumia only language. Ati kila kitu hiyo kitu kila kitu inasaanga president. Ndio niliongea.
Mimi sikumuita ati wewe Mama Ngina ni mjinga, sikusema hivyo. Nilitumia tu language haikukuwa nzuri na nili apologize. Hata kwa Charanga wakati nimefika Charanga amenitafuta akani interview. Kila mara ati kilema kinaitwa Makarina, kilema. Ndio maana Mungu alikunyima miguu. Kilema aina gani hiki? Ona vile mimi nang'ara, mtu mweupe mzuri, msafi. Ukiniona Mungu alinipea uhai na niko tall. 6'4 feet tall, nakaa vizuri. Sababu Mungu ananipenda. Wewe Mungu sababu alijua wewe ni mtu uko na malingo. Kilema lakini kiko na malingo kubwa. Kilema hata akiwezi enda choo peke yake sababu Mungu alijua. Pole sana vilema Kenya mzima, mimi nawapenda vilema. Sio kupenda kwenu, lakini ni hiki kilema kimegusa pali pabaya. Unagusa Kassim Choi. Wewe unajua mimi Kassim Choi profesa wa matusi ni ile kuacha. Rais wangu aliniambia mimi ni rais, wacha matusi. Na ndio hivyo nikamheshimu. Maneno ya Mithika Linturi hatoshi. Si alishindwa na mama. Rais akamwonea huruma akampea kazi Mithika Linturi. Afanye kazi, aachane na siasa ya Meru. Yeye ni national figure. Atumikie watu, waachane na siasa. Ndio hiyo nimesema. Na mimi niko hapa kusapoti Mama Kawira Mwangaza. Ingine nikitoka hapo, nilisema wa mama wa Kikuyu ni watu safi. Nimeona Mkisii mmoja ati ameua bwana yake Muracha, ameenda kupatikana damu huko Maragwa kutoka Miango, amejenga nyumba nzuri. Wakati naongea vizuri juu ya bibi yangu Wamboi, watu wanasema septic tank. Wakikuyu ni wazuri hawaui, kama ni mmoja aliua. Nimeona Kisii mwingine mama ameua mwalimu na ni nasi. Akuma ni she killed. Anaweka sauti kubwa mpaka saa hii hajapatikana. So hata kwa wale Wakisii wenzangu Wakikuyu, na nimerudia, hakuna mwanamke mzuri dunia hii kama Mkikuyu, anajua mapenzi na hard working, na ni watu wako na heshima kubwa kabisa. Ndio hiyo, sio ati Wakikuyu septic tank kila mara. Maneno ya septic tank tupa. Huyu Mkisii ameua Mkisii mwenzake, ameenda mwili itapatikana huko Maragwa damu. Sio Mkikuyu amefanya hivyo. Wengi. Kuna mwingine alitoka US akaenda nyumbani naye akauawa hivyo na mama, na ni Mkisii. Kwa hivyo mtu yeyote, sana sana jamii yangu ya Omogusii, msisema ati Wakikuyu ndio septic tank. Hapana, Wakikuyu wanawake ni wazuri, wasafi na wanajua mapenzi kabisa, hard working. Ndio hiyo nasema, sitaki kujibu nini. Mike Makarina Kirema, umepata hiyo message. Sio vibaya kutumia hiyo jina, wewe ndio umefanya nitumie jina Kirema. Thank you. God bless Kenya. God bless America. God bless our president Bill Samoei Ruto. God bless Kasmo Choi, the incoming member of parliament for Embakasi. Mimi Kasmo Choi, mimi ni mtu napendwa Kenya kama pesa, sababu ya kuongea ukweli. Ni nini hii Makarina nini nini? Unaniambia Mithika Linturi ati king, king ya nani? Sio king yangu. Kwani yeye ako special kuliko mimi mwanaume Kasmo Choi? Nani Mithika Linturi kwa Kasmo Choi? Enda na huko. Keep off. Kama huna kitu ya kuripoti, ripoti vitu vingine. Thank you. Aye, Kasmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime.